Off the cuff.
Kupitia kundi la kina mama kutoka jamii ya Kisomali kaunti ya Nairobi, familia ya Hafsa Mohamed Lukman ambayo haijaweza kuzungumza moja kwa moja na wanahabari imeelezea dhiki yao katika juhudi za kupata habari kuhusu mwana wao kutoka kwa wapelelezi.
DCI wakisema wakizima simu kutoka family, the family are telling me that we don't know where to get information because the people that we are relying on information, they are not picking our calls, they have switched their calls.
Katika kikao na wanahabari jijini Nairobi mapema leo, kina mama hao waliibua maswali kuhusu jinsi shughuli ya kumtafuta binti huyo inavyoendeshwa.
Now, we want this girl to be saved because there is a video circulating in social media.
We urge our leaders to come out and talk about this issue, and we want detailed report from the DCI immediately, immediately for justice to be served.
Na wametishia kuandamana kesho hadi makao makuu ya DCI kulalamikia swala hilo na ongezeko la visa vya utekaji nyara wa wasichana kutoka jamii hiyo.
Kuona watoto wetu, wasichana wetu wanaumia, na tunaomba serikali iingilie kati.
Bring back our girls.
Hafsa Mohamed, ambaye ushahidi wake kuwa yuhai ulikuwa kanda ya video iliyoonyesha dhulma anazopitia mikononi mwa watekaji nyara wake, alitoweka Jumanne usiku akiwa na mwenzake Hafsa Abdul Wahab ambaye pia hajulikani aliko. Yakijiri hayo, familia ya mtaalamu wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe pia ingali inasubiri ripoti kutoka kwa maafisa wa polisi kuhusu kutoweka kwake. Mapema leo kulikuwa na madai ya kupatikana kwa gari lililoshukiwa kuwa alitumia alipoonekana mara ya mwisho Jumamosi iliyopita. Gari hilo lilionekana Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi. Philip Murutu, K24 Wikendi.